58 fungu la 13 na 14. Aliyepata, karibu chukua mic.
Neno la Mungu linasema, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe. 14. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Jamani, hilo fungu ni la muhimu sana, ni la muhimu sana. Na hapa Mungu alikuwa anawaelekeza Waisraeli na pia sisi sasa kwamba baraka za kuishika na kuitunza Sabato. Tunapokuja hivi kanisani, tunapoabudu, tunapochangamana, tunapochambua neno la Mungu, ni baraka mkubwa sana kuliko vile tunavyofikiria. Saa ingine tunaweza tukawa tunafanya kwa mazoea, lakini huwa ni kitu kikubwa sana. Na tuombe Mungu atutolee roho ya mazoea. Tuwe tunakuja kusali ibada Jumamosi kwa sababu tu tunampenda Mungu na tumeamua kufuata maagizo yake katika Biblia kulingana na amri ya 4. Sabato ni ishara kati yetu na yeye ambayo itaenda milele na milele na hata huko mbinguni. Na jaribu kubwa litakalokuja kwetu ni kuhusu Sabato huko mbeleni. Kwanza hata sasa hivi ishatokea kwenye nchi nyingi tu ambapo watu kwa kushika Sabato wanapata shida, wanapitia mateso. Kwenye nchi kwa mfano kama Ujerumani tu, ukionekana kwamba unafanya kitu labda siku ya Jumapili, unafua, unafanya nini, mapolisi wanaitwa kwako. Kwa hiyo huko mbeleni Sabato itatupima, tutapimwa sana. Kwa hiyo tusipotunza Sabato sasa hivi na kuipenda, huko mbeleni tutaiacha. Kwa hiyo Mungu atufundishe kweli tupende Sabato yake na tumwabudu katika ukweli na kicho. Hapa anasema ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Tusifanye anasa zetu. Hiyo ni kama kufanya yale mambo ambayo yanatufurahisha. Kwenda sijui mpirani, kwenda sokoni, saa ingine mtu labda una tabia ya kushinda kwenye simu, kushinda kwenye kompyuta, kufanya kazi. Hivyo vyote hatutakiwi kuvifanya. Ama unaona Sabato hii ndio siku ya kwenda kwenye sherehe. Sio sawa. Anasa zote inabidi tuziache siku ya Sabato. Kuna wengine wako serious kabisa, unakuta labda tuseme siku ya Sabato hata hawaingii mtandaoni. Nimekutana na watu wa hivyo. Ma WhatsApp, ma Facebook, sijui mana nini, hawaingii. Maanake yanawachukulia muda sana na yanawatoa kwenye uwepo wa kuabudu. Kwa hiyo tunaacha anasa zetu zote. Na pia siku ya utakatifu wangu usifanye anasa yako. Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyafuata ya kupendezayo, yani ya kupendezayo wewe kama wewe, ila yapendezayo Mungu tu, wala kusema maneno yako mwenyewe. Jamani, hata maneno yetu siku ya Sabato yanaweza yakatugharimu na yanavunja Sabato. Hata kama tumekuja kanisani saa 2 tukatoka saa 1 jioni tukafunga na ibada, lakini tukiongea maneno ambayo sio mazuri tayari tumevunja Sabato. Hatuna tofauti na alienda kuuza nyanya zake sokoni leo. Hivi tunaelewa hilo? Maneno yetu inabidi tuyaangalie. Mungu atusaidie.
Hasa hapa kwenye maneno, mtu unaweza tu ukacomment kitu ukasema tu kitu hivyo, lakini Mungu tayari amekichukulia kwamba tumevunja sabato yake. Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Kwa hiyo kumbe kujifurahisha katika Bwana ni kuja na kweli kwenye kutunza sabato yake kiukweli, ukweli, sio tu kama kuzoea. Na nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Jamani, wanaopenda sabato ya Mungu wanapandishwa mahali pa nchi palipoinuka. Tunakuwa watu wa tofauti, tunakuwa watu wateule wa Mungu kwa kutunza tu sabato. Nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Urithi wa Yakobo, urithi wa Israeli. Yale mazuri Mungu atatuandalia na atatubariki tukishika sabato yake na kuabudu katika dhati. Jamani, tujifunze kutunza sabato. Mama Ellen White ameandika vitu vingi sana ambavyo ni vya uhalisia, very practical, ya jinsi ya kutunza sabato. Kuanzia Ijumaa yale masaa ya jioni, kunyoosha nguo, vingine vya kufanya, yani inabidi tuviandae, kama kinachoweza kupikwa kipikwe na kadhalika, kwa siku ya Ijumaa, ili ikifika ile jioni wote tumekaa tumetulia, tunakuja kwenye ibada. Mibaraka ni mikubwa mno. Na pia amesema kwamba, samahani, naomba nisome hapa mara moja tu kabla tujamaliza, la vizazi vyote kuhusu siku ya Sabato. Tusichukulie poa jamani. Siku ya Sabato ni ya muhimu sana na ina mibaraka mingi. Katika Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 207 paragrafu ya pili anasema kwamba Mungu anatuhitaji hasa zaidi kwenye siku ya Sabato kuliko siku zingine zote. Watu wake inabidi waache kazi zao na inabidi watafakari na kumwabudu siku hiyo. Kwenye hii siku wanaweza wakamuomba vitu vingi zaidi kuliko siku zingine wanazomuomba. Na pia kwenye siku hiyo atawapa umakini wa juu zaidi. Na Mungu hatasubiri mpaka Sabato iishe kabla ya yeye kutimiza maombi yao. Na anasema kwamba kazi ya mbinguni haikomi na watu wasiache kufanya mema. Kwa hiyo hata siku ya Sabato tukiomba, maombi yetu yanasikilizwa, Mungu anayasikiliza sana. Tukiomba kwa dhati, tumpelekee yeye masumbuko yetu, raha zetu, dhiki zetu, kila kitu, kiwe kizuri au kibaya, maanake yeye na anasikiliza na yeye atatutimizia. Jamani, ndugu zanguni, tuipende Sabato. Amina. Na hasa Bwana wa Sabato ambaye ni Yesu Kristo. Basi dada Nezia.